Mimi katika bajeti yangu, katika hela ambazo zimetoka kutoka FIFA, nimetenga dola milioni 1 kwa ajili ya kuboresha viwanja 10 ambavyo viko mikoani, eneo la kuchezea, ambayo itakuwa kama dola 100,000 kwa kila kiwanja, ambayo karibu milioni 200 na kitu. Lakini kwanza kabla ya kufanya hivyo, lazima tuwashirikishe wadau, wamiliki wa viwanja vile, kwamba angalau tutakapokuwa tumetengeneza zile shughuli hatarishi kwa pichi zisifanyike kwenye viwanja. Lakini pia tunataka tushirikiane na serikali za mikoa kuboresha dressing rooms na miundombinu yote ya uwanjani ambayo inahitajika, pamoja na VIP lounge kwenye viwanja vingi haziko katika mazingira mazuri. Mimi kama TFF nitagharimia michoro na gharama zote za usanifu wa miundombinu hiyo, halafu serikali za mikoa naomba zisapoti ili tuweze kufanya hizo, kwa sababu gharama ambayo tunayo sisi haiwezi kutosha bila kushirikiana na wamiliki wa viwanja pamoja na serikali za mikoa. Kwa sababu hii hamasa iliyotokea, tunataka wakati mwingine ikiwezekana timu ya taifa ikacheze Tanga, ikacheze Arusha, ikacheze Mbeya, icheze Iringa au icheze sehemu yoyote, kutokana na hali halisi tunavyoona, angalau tugawe huu utamu uende kule. Lakini pia kutakuwa ni mojawapo ya mikakati ya kuhamasisha kuhakikisha kwamba angalau mtu akiona timu ya taifa kule, mtoto mdogo anaweza akawa motivated akaamua kufanya vizuri zaidi.
Umesema katika mpango wenu wa kuanzia ni viwanja 10, mnataka mviboreshe pitch na dressing room. Pengine ni viwanja vipi hasa au mikoa gani mnalenga kwanza kwa kuanza?
Kuna mikoa, kuna kiwanja cha kwanza Jamhuri cha Dodoma na Morogoro, Iringa, Mbeya, Songea Majimaji, Mtwara na Ngwanda, Mkwakwani, Sheikh Amri Abeid Arusha. Kwa hiyo viwanja 10 tayari nadhani hivyo. Na Lake Tanganyika Kigoma pamoja na Ali Hassan Mwinyi Tabora. Kwa hiyo tutakuwa tumeshakamilisha viwanja 10. Hii ni awamu nyingine, lakini hata sasa hivi tunarekebisha kiwanja cha Lindi kwa sababu kuna fainali itafanyika kwa kushirikiana na mkoa wa Lindi. Lakini pia kama unavyojua tumerekebisha viwanja viwili kanda ya Ziwa. Ndio maana ukakuta kanda ya Ziwa hamna kiwanja chochote. Kanda ya Ziwa tayari wana Kaitaba na wana Nyamagana ambao tayari tuliweka nyasi bandia. Hivi vingine hatutaweka nyasi bandia, tunaweka natural grass. Tutachimba na visima ili swala la maji lisiwe ni matatizo. Zote hizo tutazifanya CTFF, lakini miundombinu ile ya dressing room tunatengeneza michoro, tutashirikiana na serikali za mikoa na tunaomba kabisa watusaidie kwa hilo ili tuweze kufanikisha.